Jamani, bwana mkubwa.
Naam kiongozi.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana, una maziwa hapo nyumbani na mgonjwa kwenye sumu. Unaweza kunisaidia?
Hapana, hapa maziwa hamna kaka.
Hey, ya Rabbi, mgonjwa wangu kashakufa. Maziwa nitapata wapi hapa?
Hapa maziwa labda uende duka la mbele hapo. Nenda huku mbele utapata.
Hapo mbili nitapata.
Utapata kuna duka mbele.
Jamani.
Taburi bure yaliyosemwa nikaisi nataniwa, kupenda kule kujitia mwindi, kumbe naibiwa. Mapenzi shule nimefundishwa darasa, nimetulia. Today is too late, nimechelewa na nuku.
Kwa nini nakuwa hivyo? Mume wangu nyweshe basi hayo maziwa jamani.
Uko tayari kuishi na mimi kwa joto ubarafu?
Mbona unakunywa wewe?
Uzuri niliyosifia leo hii umegeuka kwa chakavu. Maumivu, mbona nilikupa pendo cha ajabu umenibandika zabu. Uturi, sauti kandege wa peponi lombichi imekuwa kavu. Yamenikuta, yamenikuta mimi, yamenikuta, yamenikuta mimi, yamenikuta.
Mbona unanywesha mimi? Nyweshe Kamugisha jamani, mume wangu mbona hivyo lakini?
Ah, ah, ah. Acha niseme na kuchukia, Mungu anisamee, ninakufuru na isikufa sikufa, nimeashobokea shughuli si yangu, nikaivalia suti, shikamo mapenzi yameniweza mie.
Kunywa chai mdogo wangu. Kunywa chai. Punguza mawazo. Mawazo ni kitu kibaya sana. Mawazo yatakupelekea ufanye vitu vya ajabu kama ulivyovifanya ni kwa sababu ya mawazo. Unajua usichokielewa ni kwamba kuna watu wana matatizo ya kwako ni sherehe. Kama unabisha leo jioni au kesho, twende hospitali ya Muhimbili tukaangalie watu wanavyoumwa. Unamkuta mtu anaumwa haujulikani ni ugonjwa gani. Ndio hapo utakapotakiwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu ni hodari wa kuumba, anamuumbia mtu lile alitakalo yeye. Sasa wewe mdogo wangu una matatizo gani? Kama ni swala la kimaisha, maisha ni vitu vya kupita tu. Utakuja kuwa na maisha mazuri mpaka watu watakuita Freemason. Utakuja kunipita mpaka mimi kakayo. Kikubwa ni subira na muda. Muda wako ukifika, maisha yatakuja tu. Utafanya kitu chochote, watu watakukubali, lakini ni kwa sababu muda wako umefika. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo punguza kuwaza, kunywa chai. Umefanya jambo la ajabu sana mdogo wangu, jambo la kustaajabisha mpaka sasa hivi. Nasema wewe bwana una maamuzi magumu kumshinda hata Lowassa. Wewe una maamuzi magumu kweli. Wewe ni jasiri. Unataka kujiua kwa sababu ya mambo ya kidunia, mambo ya maisha. Ah, ubaya ubaya mwenetu, eh? Mimi sitaki nikuone ukiwa katika hali hiyo. Na hali hiyo inawatokea watu wengi wale ambao wanasema wao wanakuwa wanaweza kukaa na siri. Una jambo limekuzidia, tafuta mtu unaomwamini. Kama mimi kakayo unaniogopa, ungemtafuta shemeji yako ukamwambia, shemeji, kuna 1 2 3, naomba unishauri. Lakini umetaka kukaa mwenyewe na jambo lako, ndio maana sasa maamuzi yakaja, akaja sheitani akakwambia ujiue.
Sijapendezwa bwana. Sawa kijana wangu, sitaki nikuone hii hali ikijirudia tena. Wewe ni strong, wewe ni champion. Umekuja mjini kuja kutafuta maisha, una nguzo. Kuna wenzio wanakuja mjini wanalala Kariakoo kwenye mabox. Ha? Usiwe hivi bwana, sawa? Ah, kunywa chai basi, kula mkate huu, au nikupe sukari uilambe kukatie mawazo, au tutie humo kwenye chai utusharika, au nkakutafutie bulubendi nkupakie kwenye mkate upate utamu utamu ule uterezo uterezo, au tukachukue ile matembele shemeji yako utasema tutalia ugali mchana tuyalie na mkate, au nkakupikie wali ule wali na chai na kiporo, au tuache tu tunywe chai hivi hivi, au tugonge chairs, au tufanyeje, au tupige selfie tuposti tumetoka kwenye matatizo, au basi eh?
Odi. Kisura.
Oh. Kendi.
Mambo.
Poa mzima.
Mzima sijui wewe.
Safi, karibu.
Shoga yangu hujasikia taarifa zozote hapa mtaani?
Taarifa gani?
We Kisura, kitongoji kidogo hiki umeshindwa kusikia kweli?
Shoga yangu niko hapa hapa lakini sijasikia chochote.
Basi sawa, jana Kamugisha alikuwa anataka kujiua.
Kujiua?
Alikuwa anataka kujiua na sumu ya panya. Amekuja kuokolewa na kaka yake.
Ilikuwaje?
Na kila akiulizwa nakutaja wewe.
Hivi Kamugisha mimi ananitafuta nini jamani? Mimi yule mtu nishaachana naye tokea muda na anajua kabisa kama sasa hivi nipo na mahusiano na mtu mwingine.
Shoga yangu, kuwa makini na yule Kamugisha. Atakuja kukutia matatizoni. Kisura Kisura.
Lakini mbona unanitisha?
Mimi sikutishi, mimi nakwambia tu kuwa naye makini.
Sawa basi, usijali shoga yangu.
Bwana, mimi nilikuwa napita nenda hapo kwa Mwajuma, nilikuwepo.
Wewe naye ukai.
Kisura, baadaye bwana shoga yangu.
Mimi nilikuwa nafanya fanya usafi hapo.
Haya.
Kila kigonga muhuri na ambulia sifuri, kumbe mapenzi yameupdatewa na meanalogi sidigitali.
Kibao kimenitumbuiza hiki.
Mume wangu. Baby.
Mke wangu.
Unaona mwenyewe umetulia, umeka zako umetulia.
Bana, namwangalia kijana huyu anakuja kwa kasi sasa hivi. Yaani wanatakiwa wanamuziki wenzio wajiangalie. Baada ya miaka miwili mitatu atakuja kuwa msanii mkubwa sana Tanzania. Atapeperusha bendera yetu Tanzania mpaka huko Nigeria watamjua. Tanzania inamjua, tunataka huko Nigeria. Anaimba sana huyu mtoto. Angalia, angalia.
Anaimba. Sasa mume wangu, mimi naona unatumia nguvu kubwa sana.
Kumwangalia Kayumba.
Sio kumwangalia Kayumba. Kwa mdogo wako huyo hapa nyumbani.
Kafanyaje?
Mimi naona mume wangu unahangaika, unapata shida sana. Maana unamuelewesha kila kitu hataki kufanya. Unamwambia kuhusu kufanya kazi pia hataki. Ukimwambia afanye kazi pia hapa nyumbani pia hataki. Kila Tunachomwambia mume wangu hataki.
Sijui, najua ni labda maisha tu yanamchanganya.
Mdogo wako yanayomsumbua ni mapenzi. Ni mapenzi ndio yanayomsumbua mdogo wako. Alafu kitu sichokijua mume wangu, huyu mdogo wako alikuwa anatembea na dada mmoja anaitwa Kisula. Na huyo Kisula ndo kamchanganya akili yake, yani kamchanganya kamchanganya kamchanganya. Ndio maana vimbwanga humu ndani haviishi kwa sababu ya huyo Kisula.
Kwa hiyo kumbe hizi rapsha rapsha zote hizi ni kwa ajili ya mapenzi.
Ndio.
Atajijua mwenyewe bwana, kwa sababu nimemtafutia kazi zaidi ya mara kadhaa, hataki kufanya kazi.
Ndio.
Sasa kama mtu hataki kufanya kazi alafu ni mwanaume anataka kukaa kuangalia video, kula vizuri, kuna kitu atakiponza. Chana naye mke wangu bwana. Imeisha hiyo. Niachie mie. Niachie mie.
Ndio hivyo mume wangu atatusumbua hapa ndani. Wewe unamtafutia kazi hataki kufanya.
Wewe niachie.
Kila kitu unachomwambia hapa ndani hataki kufanya kwa sababu gani?
Nasema hivi, niachie mie, mtadili naye.
Ndio hivyo tu mume wangu, mimi nilikuwa nakwambia.
Asante. Mke wangu, unaweza kuniwekea upaja kwa hapa? Niwekee tu kidogo mwenzio ni enjoy. Weka kwa hiyo, wekee kwa hapa. Umeona raha hiyo? Umeona raha ya kutokuwa na watoto? Wewe mtu mwingine anakuambia Mkojani, muda umeenda, hamtaki kutafuta watoto. Tungeenjoy raha kama hizi. Saizi mtoto hapo anataka akae kati, mara unaangalia mziki, anataka kuangalia katuni.
Mume wangu wewe.
Mi hata sitaki, tukae hivi hivi tu. Alafu huyu nani huyu Kayumba, hujua anaimba huyu?
Anaimba kweli, anaimba.
Ile jina lake la Chosbino sasa ananichanganya.
Nini?
Hiyo Chosbino, sasa Chosbino ni vipi? Ningejua moja tu. Ngejiita Albino.
Si mshamba mapenzi, ni kawaida tu kukosana na sikuleta uchochezi.
Hivi Kamugisha, kuna taarifa mdogo wangu nimezipewa, lakini nilivyotulia kuzisikiliza kwa kina na kuzitafakari, nikaona nikuulize mwenyewe. Hebu niambie, hivi ni kweli Kamugisha unataka kujiua kwa sababu ya mwanamke? Kamugisha, nakuuliza wewe, ni kweli?
Ni kweli brother. Brother, mimi nadhani kuna jambo kubwa ambalo nilikuwa nakuficha. Kuna binti moja anaitwa Kisura. Kisura ni mwanamke ambaye nampenda sana. Ni mwanamke ambaye binafsi naona ndo furaha yangu katika maisha yangu. Kiukweli kaka yangu, mimi sijawahi kumpenda mwanamke kama ninavyompenda Kisura. Lakini nimejikuta niko kwenye wakati mgumu mpaka nachukua maamuzi ambayo sio sahihi kwangu. Yaani nashindwa hata nikwambie.
Shut up! Shut up! Pumbavu kabisa, khabithi la amal. Uko serious kabisa unaniambia upumbavu? Mdogo wangu, wewe ni khaniju, khaniju kabisa kabisa, mtoto wa kiume rijali, unataka kujiua kwa sababu ya mwanamke? Nahangaika juzi mimi nakimbia kukutafutia maziwa, nasema mdogo wangu amepata madhira gani? Mdogo wangu ni kitu gani kilichomfanya mpaka anataka kunywa sumu? Kamugisha, mwanamke, wewe ni mtu wa kwanza katika familia yetu kufanya kitendo ambacho umekifanya. Wewe ni vipi mzee? Unanitia aibu, unaidhalilisha familia yangu. Naheshimika hapa mtaani. Leo hii kila kona, kila mtu anazungumza habari kuhusiana na familia yetu kwamba wewe unataka kunywa sumu kwa sababu ya mwanamke. I see.
Ni upendo tu kakaangu.
Shut up! Shut up! Usiniambie habari zako za upendo. Upendo gani wa kijinga? Sasa kwa sababu umejionyesha kwamba ni Abu Jahari, ni kubwa la wajinga, mimi nataka nikuonyeshe ukenge. Kuanzia leo mimi na wewe umo ndani, Habari zako za kijingajinga lazima nitakuonyesha, okay? Eh? Okay?
Sasa brother, kwa nini tufikie huko? Nimekuwa
Tunaonyeshana u ke nge.
Today is too late, nimechelewa na nuku, uko tayari kuishi na mimi kwa joto au barafu? Uzuri niliyosifia leo hii umegeuka kwa chakavu. Maumivu, mbona nilikupa pendo cha ajabu umenibandika zabu. Uturi, sauti kandege wa peponi lombichi imekuwa kavu. Mimi